Mtoro TV.
Kupitia kwenu kuwafahamisha Watanzania na sio kwa Watanzania hapa nilipofika. Na leo nimemuomba Katibu Mkuu kopi kwa Waziri wa Afya, kopi kwa Waziri Mkuu, kopi kwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, kopi kwa Baraza la Tiba Asili ambao mimi ni mdau huko. Kwa hiyo ili ombi sio muhimu sana, hata kama kwangu ni kigezo muhimu sana, kwa sababu ndio dhamira hasa ya kutaka dawa yetu ambayo imesajiliwa na imepita kwenye taratibu zote iwe rasmi kwa, yani iwe mbadala wa vidonge vingine. Hiyo ndio njia madhubuti ya kutatua tatizo la VVU nchini. Kwa hiyo hilo liombi tayari limeshafika leo kwenye majira saa 3 hivi tayari limefika, nimeambiwa lishafika kwa Katibu Mkuu. Ni matarajio yangu watayatizama ombi langu, wanaweza wakaamua kunipa nafasi hiyo. Lakini ni dawa ambayo imeshasajiliwa na kutakata kibali na inafanya kazi. Nilichowaita kuwazungumza nanyi ili Watanzania wajue ni kuhusu hivi vipimo. Hivi vipimo sikuvitengeneza mimi. Ni vipimo ambavyo vinatumika kuhusu kupima HIV. Na nimewauliza maswali hapa, nilikuwa na maana moja kubwa sana. Hichi kipimo kilianza hichi, kikaja hichi, sasa hivi kipo hichi, lakini vyote vinafanya kazi, ila hichi sikioni sana. Kwa siwezi nikavizungumzia sana hivi kwa sababu sikuvitengeneza mimi, isipokuwa naonesha nilichovumbua katika hichi kipimo na kupata jawabu ambalo ndio limenifanya niambie wizara ikubali jambo hilo. Ukichukua hichi kipimo, ukikichana hichi kipimo kama hapa ninavyo. Na kisa cha kufanya hivi, kuna dada mmoja aliniona kwenye mtandao, mmoja akiwa Uingereza, mmoja akiwa hapa Gongo la Mboto. Alikuja ofisini kwangu akalia sana kutaka aweze kutoka katika hii dhima ambayo iko hapa. Yaani ukigundulika hapa una mistari miwili, kwa mujibu wa taratibu ya hichi kipimo wewe ni positive. Hichi kipimo nilichoonyesha nyie kina mstari mmoja. Sasa nini nilifanya? Nilifanya hivi, kwanza ilikuwa saa 7 usiku. Mimi huwa saa 7 naamka kawaida yangu. Nilifanya kitu kimoja hapa, nilifungua hichi kipimo. Haya mawazo yalitoka kichwani kwangu. Nikafungua hichi kipimo kama ninavyokifungua hapa. Nakiona hichi hapa. Nikafungua na hichi kipimo. Nilitaka kutizama tofauti ya muundo na tofauti ya kilichomo ndani ni kitu gani. Ndio kisa cha kufungua hivi. Unaona? Hii ni tafiti yangu, ni mawazo yangu. Nikarudisha, nikaangalia kiwango cha ukubwa wa hii pamba kutoka hapa mpaka hapa. Nikaangalia ukubwa wa hii hapa kutoka hapa mpaka hapa, vinazidiana kama sentimita 3. Nikarudisha kama kilivyo, nikarudisha kama kilivyo.
Nikarudisha kama kilivyo, na hichi nikakirudisha kama kilivyo, nikarudisha kama kilivyo. Na hii nikatizama hii hapa ambayo siku hizi sidhani kama inatumika sana, nikaitizama distance yake na dawa yake. Sasa nikafanya kitu kimoja ambacho ni ndio nataka nikifanye hapa, muone. Nadondosha maji 1, 2, 3, 4. Haya ni maji ya hichi 1, 2, 3, 4. Hapa ndio nilipojifunza ni namna gani naweza kumsaidia mtu kupoteza ile taarifa ambayo iko hapa. Nilipopata majibu ambayo hayaendani na utaratibu na aliotengeneza kipimo hichi, nikajua kuna kitu nje ya box. Ninachotakiwa kufanya ili nipate majibu niliowapa wizara ni kukata connection ya damu na mawasiliano ya kipimo kwa kutumia dawa ya 4A9 na kiungo kimoja ambao unakunywa kama chai au unatafuna kama mimi ninavyopenda kutafuna karafuu. Ukifanya hivi kila kukicha, kila baada ya siku 4, huu mstari wa kwanza unamtambulisha mtu huyu kuwa ni positive unaendelea kupotea, unaendelea kupotea na hatimaye unakuwa hauonekani. Sasa huko nyuma nilikuwa nimeshawahi kuionyesha serikali yangu kwa barua na vielelezo namna gani virus wanaondoka kwenye damu. Wenyewe wakawa wanasema, na wataalamu wengi wanasema mwili una kawaida ya kuweka kumbukumbu au memory kadhalika. Mimi sikuwa nakubaliana na hilo jambo, lakini hatimaye sasa baada ya kufanikiwa hivyo, hichi kuwa na majibu ambayo ni tofauti na alitengeneza kipimo, ndio nimeiomba sasa serikali, kwa kuwa kuna watu wengi wanataka kuolewa, wanataka kuoa, lakini kikwazo ni huu mstari. Nimeonyesha namna gani huu mstari unaweza ukapotea na maisha mengine yakaendelea. Hii ni nukta ya kwanza. Kwa hiyo kama kutakuwa na swali lolote utanieleza. Alafu nitaeleza kwa nini nimeweka hii maji hapa na majibu yametoka ni vipi. Nukta ya pili, nimeomba serikali kwenye barua yangu ambayo nimewaandikia, kuna dawa takriban 30 zimesajiliwa. Niombe serikali, watu hao wakianza biashara iwafutie kodi ili waweze kupanua wigo wa uzalishaji na waweze kutengeneza sehemu pana na za kisasa zaidi, ili watu waweze kunufaika na serikali baadaye ije kunufaika kwa kukusanya kodi. Hii ni nukta yangu ya pili ambayo nimeiomba serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hili jambo la pili. Lakini jambo la tatu nimeiomba serikali kupitia kwenu, nimeiomba serikali iweze kufuta leseni ya YouTube kwa watu wanaozalisha dawa au watu waliotengeneza dawa za tiba asili ili waweze kufahamika kimataifa, waweze kutangaza kazi zao. Lengo ni ile ile, kuwajengea uwezo mzuri katika safari ya maisha yao. Nukta ya tatu ambayo mimi nimeandika katika hiyo taratibu zangu, katika maombi yangu ambayo nimewapa hizo karatasi, nukta ya tatu ni, na hii ina faida kidogo pana zaidi. Nukta ya kwanza ndio hiyo ambayo nimezungumza, kilichonipelekea kupata hilo wazo na kutengeneza na kuiomba wizara. Lakini nukta ya tatu ambayo ninapenda kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hivi vipimo Mngeviangalia wakati majibu yanatoka katika hivi vipimo, ili tunapomaliza nukta ya 4 niwakaribishe kwa kuniuliza maswali. Kama hakuna tu tumemaliza ziara yetu. Nukta ya tatu sasa kuhusu swala la kuondoa leseni, lakini swala la kodi, lakini nukta ya tatu ni kuondoa pazia. Yaani sasa hivi serikali imefanya kitu kizuri, mtu anatengeneza dawa za asili anaweza akaiuza dawa ile hospitali, lakini kuondoa ile pazia, wanaozalisha dawa wawe na uwezo wa kuwapa semina madaktari au mwongozo madaktari, ili madaktari waweze kuandika tu, bwana muuzie, mpe dawa fulani, na ikiwezekana serikali inunue dawa hizi ziwape watu kama wanavyowapa watu wengine, kwa sababu dawa zimepimwa na zimethibitishiwa ni salama. Kwa hiyo hizi nukta ni muhimu sana, na ndio nimeona msingi wa mazungumzo yangu ya leo kwenu. Sasa kama kuna swali niulizeni, lakini nimeonyesha majibu yote yametoka hapa ni negative na hatukuweka damu. Kwa hiyo wazo langu la kuiomba serikali ikubaliane kuipitisha dawa ya 4A9 kuwa ni mbadala au ni njia pekee ya kupambana na HIV, kinachotakiwa ni kuondoa mahusiano ya dawa na kipimo hichi. Kwa hiyo ikiondoka kipimo hichi, biashara inakuwa imekwisha. Lakini kuna mambo yale ya kuangalia viral load, kuangalia si masuala mengine. Ukigundulika hapa ndio unapelekwa kule. Kama hapa panakuonyesha wewe uko salama, kule huwezi kupelekwa. Kwa hiyo mantiki yangu ya mazungumzo yangu kwenu ni hayo. Hii ilikuwa ni message kwa Watanzania. Watanzania wana kila sababu ya kusoma kile kitu kinachoingia katika taifa lao kuliko kuambiwa na wao wakaiga. Mimi naweza nikasema kitu fulani, mtu akaniamini na yeye akafanya, lakini message kwa Watanzania lazima wasome hivi vitu waweze kuvijua au wafanye uchunguzi wa kina. Nimeweka maji, ilikuwa ina support wazo langu, lakini kutokana na swali lako, kipimo hichi kina mambo manne. Jambo la kwanza, ukiweka damu itaonyesha mistari miwili, utahukumiwa wewe ni positive. Ikionyesha mstari mmoja utahukumiwa wewe ni negative. Ikionyesha mistari mitatu utaonekana wewe una maambukizi matatu, mawili, kwa maana maambukizi ya HIV1, HIV2. Ikiwa haionekani kabisa, itakuwa kipimo si kizuri, hakifanyi kazi, kwa maana ndio maana hakionekani. Sasa ninachotaka kujifunza mimi na kuonesha nyie, yanaweza kipimo kinaweza ikatoa majibu tofauti na utaratibu alioandika mtengenezaji wa kipimo kile. Yaani unaweza ukafikiri nje ya box ukapata majibu tofauti na vile. Kwa sababu sikuweka damu ilikuwa isitoi jibu la negative. Iseme kipimo hichi sio kizima kwa sababu hakina kitu ambacho kimepata taarifa. Kwa hiyo sasa hivi kimetoa jibu ambalo si la kwake. Kwa hiyo ninachotaka kueleza Watanzania, kila kinachoingia nchini wajaribu kukitafakari kwa kina, wanaweza wakapata jibu la ziada kutokana na mimi research yangu ambayo nilioifanya. Ndio maana vipimo vyote ukichunguza hichi ambacho nacho kimetoa negative, ukichunguza hichi chote kimetoa negative. Kilitakiwa kisilete majibu haya. Hapa ndo nilipopata safari ya kuona dawa ya 4A9 na ni kiungo gani kinaweza kikaisafisha damu hii isikamati, kwa sababu hata chenyewe kinaweza ikatoa majibu ambayo sio sahihi. Dozi hii ya 4A9 inatumika kwa muda wa mwezi mmoja. Mwezi mmoja. Serikali nimewapa aina tatu ya kama mfano. Nimempa mtu wa group O kwa kuonesha na zile picha na kuna hizo karatasi nimeacha, lakini wao nimewapa na video. Kwa sababu naamini kule kuna wataalamu wengi wataona, wasije wakasema tumepiga tu picha. Nimewapa na video kwa kuonesha tarehe fulani mtu ameanza kupima ukiwa mstari uko hivi, tarehe fulani unakwenda hivi. Kwa kipimo hichi mpaka tarehe 22 kinakuwa kimepoteza uasilia wake kabisa, kwa maana hii taarifa ya hapa ya kuhukumu ni positive inakuwa haipo. Kilichobaki kwangu ni kutengeneza takwimu, na hii takwimu itanisaidia katika masoko ya nje, sio soko la ndani. Kwa hiyo sasa kuanzia mwezi huu wa 8 hadi mwezi wa 12 Kama Mungu atanifikisha, natengeneza takwimu ambayo itanisaidia kuitangaza sasa dawa hii kimataifa, ili na kuishawishi mataifa yaweze kutumia, hata kama Watanzania wanatumia dawa nyingi bila takwimu zao za hizo dawa tofauti ya maelezo. Mimi najitahidi kuonesha video za watu ambao wananipa ushirikiano na niwashukuru sana wagonjwa wananifuatilia. Mgonjwa ananifuatilia mimi lazima kabla hajala dawa aandike kwenye kipimo hichi na ushauri wa vitu vingine anitumie kwa njia ya WhatsApp, nami nampa dawa, anaanza kutumia kila baada ya tarehe, kila baada ya siku 4 anatakiwa kuandika na kupima na kunitumia. Kwa hiyo hata wizara nimeonyesha kila baada ya siku 4 mtu anaondoka kwenye hatua fulani anakwenda kwenye hatua fulani. Ndio maana nimesema kuna kila sababu ya kufanya hii ndio suluhisho ya HIV, kwa sababu dawa mnazotumia sasa hivi unaweza kala miaka 6 mpaka 7 hauwezi hata kwenda kwenye nursery au kwenda kwenye medium. Watu ni wengi, lakini natengeneza takwimu nzuri kwa sababu hii dawa tokea ni hii chai ambayo hii viungo ambayo mtu anatumia na hii dawa tokea ni vivumbue hatuna miezi miwili, lakini na zaidi ya watu 30 sasa ambao wanakwenda vizuri. Kwanza mimi binafsi huko alipo Mungu atamweka mahala pema kutokana na yale aliyoyafanya. Lakini nilivyomuelewa mimi Magufuli, nitakuja kujibu hili swali lako, lakini nataka kuweka sawa uelewa. Kipimo hichi kilitakiwa kisioneshe jibu lolote, kwa sababu aliotengeneza kipimo ameeleza ili kipimo kiwe sahihi kifanyike 1, 2, 3. Kwa mfano, mtu anaopima HIV anatakiwa kuchukua hatua kadhaa. Hatua ya kwanza ni kujisafisha kidole chake. Hatua pili ni kujitoboa. Hatua tatu ni kuchukua damu. Hatua ya nne ni kuweka damu hapa. Hatua tano ni kuchukua maji kuweka hapa. Ushaweka maji, ile damu itatembea. Dawa iliyokuwa ndani ya humu kwenye hichi kipimo kazi yake ni moja tu, kuitambua damu imekopi utaratibu au haikukopi utaratibu. Ikiwa imekopi utaratibu itaonyesha mstari hapa, sawa. Ikiwa haikukopi utaratibu itapita. Sasa kwa kuwa haikukopi utaratibu imekuja kuleta jibu negative, sawa. Tuna kila sababu ya kutizama vipimo kwa jicho pana. Nilipomuelewa mimi Magufuli alikuwa anajaribu kuondoa hofu, lakini anawaambia kuna uwezekano wa kipimo kuleta jibu tofauti, na hii ni akili yenye kukua. Mimi nilimsifu sana kwa jambo hilo. Sasa tunakuja kwenye swali lako. Wataalamu wanasema kipimo kinaweza ikatoa jibu kwa sababu haukufuata ule utaratibu wake ulivyo. No mantiki ya swali lako. Uoni, na hii ni sababu ya kipimo kutoa negative kwa sababu haikufuatwa utaratibu. Ndio mantiki ya swali lako. Si vibaya kwa swali hilo liloulizwa, lakini bado kuna kitu hapa muhimu ambacho mimi nimewakilisha kwenu na kwa Watanzania. Pointi yangu ya msingi katika kuonesha hii ni kitu ni jambo moja muhimu. Jambo la kwanza, inawezekana kipimo kikaenda nje na aliyokitengeneza, nalo hilo likubalike. Hii kusema kwa sababu haikuwekwa damu ndio maana imeandika hivi, kwa nini iandike jibu negative? Nilijiuliza hayo maswali na nikafanya utafiti wa kutosha. Nilikwenda mpaka Mkomahinda, kila nikimuuliza mtu anasema negative. Kila nikimuuliza mtu anasema negative. Nilichojifunza, hii damu inapaki hapa ni kwa sababu tu kwenye kile kipimo, kuna ule mstari, kuna bonde. Kwa hiyo hii lazima ije ikwame hapa, na ikikwama hapa lazima iandike mstari. Kwa sasa cha kufanya katika mambo haya ya HIV kwa upeo wangu na mtazamo wangu, na hii ni tafiti yangu, na nimeambia wizara hii ni tafiti yangu na niko tayari kukutana na mwanachuoni yoyote. Kinachotakiwa ni kuitenganisha damu, kuitoa kwenye uhalisia, kutoa kwenye kukopi, kuileta kwenye uhalisia. Ndio maana sisi tumeweza kila baada ya siku kadhaa damu inakubaliana na mawazo yetu, lakini chimbuko la mawazo yetu limetoka kwenye kipimo hichi. Ndio kisa cha kuonesha kipimo hichi.
Hii ni Mtoro TV.